Tunayo matatizo ya sera. Nimekuta wizarani inafanyiwa marejeo na mimi nitaongeza nguvu yangu. Tunayo matatizo ya baadhi ya sheria. Kazi ya bunge ni kutunga sheria na sheria zinaishi. Kwa hiyo siamini kama nitakuwa ni waziri ambaye naweza kufanya kazi kipindi changu chochote nitachokuwa nimepangiwa na Mheshimiwa Rais kwa sheria zilizopo. Kwa lazima mabadiliko kadha wa kadha ya sheria yafanyike, lazima mabadiliko ya sera yafanyike. Mimi sio mtu mwenye hofu ya kusema, lazima ifike wakati nchi hii mgeni aruhusiwe kumiliki nyumba. Ni jambo ambalo watu wengi hawapendi kusikia, including nadhani hata hapa kuna watu hawapendi kusikia kwa sababu ni nchi yetu, ardhi yetu. Mimi kidogo ni mtu controversial hivi. Yale mambo ambayo tunataka kusikia ndio mimi napenda kuyasema. Kwa sababu shirika hili ukitegemea lijenge nyumba kwa pesa zake za ndani, ukitegemea shirika hili lijenge nyumba kwa mikopo ya ndani, tutaishia hapa tulipo. Ukitaka kufunguka, lazima uruhusu foreign direct investment ifike kwenye sekta ya nyumba. Na hakuna mtu atatoa pesa yake nje ailete nchini bila kuwa na proper legal framework ita safeguard pesa zake. Wako wawekezaji leo wapo, lakini mwekezaji analeta pesa hapa Tanzania kwenye sekta ya nyumba, lazima awe ni mgeni ambaye amekubali kuwa Mswahili. Kwa achukue derivative right yake, atengeneze investment, afu afanye lease. Kwa hata anayemuuzia naye lazima awe ni mtu ambaye amekubali kurisk pesa yake kwenda kununua kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine ni kama long term lease badala ya kuwa ameenda kununua. Kwa lazima ifike wakati tuhakikishe sera ya ardhi ya nchi hii na sera nyingine zinazo manage masuala ya nyumba zinafika wakati zinaweza kumsaidia mtu, lakini at the same time kumlinda Mtanzania. Lakini mwisho wa siku mtu akija kununua nyumba hapa, hata ikitokea anaondoka, hawezi kuitia kwenye sanduku la kwake akaenda uwanja wa ndege akacheki na akaondoka nayo. Kwa lazima sisi viongozi tuwe mstari wa mbele kuwaambia Watanzania na kuondoa ile hofu. Wengine ukiambia hofu wanasema sio hofu, ni tahadhari. Lazima ifike wakati tuwaondoe wananchi hiyo tahadhari walionayo, ili sekta ya nyumba iweze kuwa na uwekezaji mkubwa. Lazima ifike wakati watu waweze kumiliki nyumba hata wasiokuwa